Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, habari gani mtazamaji wa PMTV? Karibu sana tuendelee kuzungumza leo ya kimichezo. Na leo tunazungumza ligi yetu, Ligi Kuu Tanzania Bara, namna gani ambavyo inaendelea kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali. Kesho majira saa 10 kamili pale katika dimba la KMC Complex tunaenda kushuhudia mchezo mwingine, Simba dhidi ya KMC, mchezo wa kusaka ushindi, mchezo wa kutafuta alama tatu. Tunasikiliza Simba, tunasikiliza viongozi wanalipi la kutuambia kuelekea mchezo huo. Tupo na semaji hapa la CAF, semaji Ahmed Ali kuelekea mchezo huo, kikosi kipoje na pengine labda maandalizi yapoje kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini PMTV tunapewa tabasamu kubwa kabisa na PMBet. Mwenye anakuambia endelea kutumia matumizi ya muda na pesa yako vizuri ndani ya Super Royal Sport. Nenda sasa ukacheze, nenda ukabashiri kupitia www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mimi naitwa Kaina, karibu tumsikilize hapa semaji la Ubaya Ubwela. Anaendeleza Ubaya Ubwela, sasa hivi karudi nyumbani Dar es Salaam. Kigoma Ubaya Ubwela, naona ulichangamka kweli kweli.
Ya Ubaya Ubwela Kigoma ulifanikiwa kwa 100%. Ubaya Ubwela into practical baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mashujaa. Tukamshukuru Mwenyezi Mungu, haikuwa rahisi lakini iliwezekana.
Naona mapema semaji ukaenda, mapenzi yalikuwa makubwa, watu wa Kigoma walikupokea. Kipi kimekufurahisha kwanza ile safari ya Kigoma licha ya tofauti na ushindi?
Imenifurahisha mapenzi ya watu wa Kigoma na Simba yao, na daima tumekuwa tukipata mapokezi makubwa na heshima kubwa tunapokwenda Kigoma. Watu wamekuwa wakitufurahia ama wakifurahia Simba yao.
Haikuwa rahisi, lakini mnyama naona alifanikiwa kupata alama tatu katika mchezo wake uliopita dhidi ya Mashujaa. Kituo kinachofuata ni KMC Complex dhidi ya KMC Football Club. Mipango ipoje? Hali ya kikosi na matumaini kwenu wana Lunyas yapoje?
Mipango inakwenda vizuri na imekamilika hii leo Jumanne kuelekea kesho Jumatano yetu. Maandalizi yamefanyika tangu tumerejea kutoka Kigoma, tumeingia kambini, tumefanya mazoezi kwa siku 3 na vijana wako tayari kwenda kuipeperusha vyema bendera ya Simba Sports Club. Tumeshukuru mchezo wetu huu kusogezwa mbele kwa siku moja zaidi kutoka tarehe 5 kwenda tarehe 6. Imetupa muda zaidi ya wachezaji wetu kupumzika na kujiandaa kiufundi na kimbinu kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya KMC. Kwa ubora aliyokuwa nao KMC, ukipata muda mzuri wa kujiandaa, maana yake unakuwa uko sehemu salama zaidi, tofauti na awali ambapo muda wa maandalizi ulikuwa mdogo kwa sababu umemaliza kucheza tarehe 2 Kigoma, alafu tarehe 5 una mchezo mwingine tena, unamaliza mchezo mgumu unakuja mchezo mgumu. Sasa hivi ni kwamba tumepata muda mzuri kidogo wa kupumzika na kujiandaa, maana yake inatupa matumaini ya kwamba tunao uhakika wa kwenda kufanya vizuri mchezo wetu wa kesho. Tunacheza dhidi ya mama mwenye nyumba KMC. Ni mechi ngumu of course, lazima tukiri hivyo kutokana na ubora wa KMC. Kwanza kwa siku za hivi karibuni amekuwa akipata sare ama akibahatisha kupata sare mbele ya Simba, kitu ambacho kimemtengenezea mazoea kwamba ana uwezo wa kumdindia Simba Sports. Lakini kama haitoshi, kwa siku za hivi karibuni amekuwa na matokeo mazuri, mchezo wake wa mwisho akacheza ameshinda. Lakini kama haitoshi, ana timu ambayo imekaa pamoja kwa muda mrefu. Kuna wachezaji pale wana zaidi ya miaka 5 wako pamoja, maana yake ni kwamba wameshazoea falsafa za timu na utamaduni wa timu. Lakini kama vile vile haitoshi, mwalimu wao ni msimu wake wa pili sasa, maana yake tayari na yeye ameshazoea timu, ameshazoea ligi. Sasa sababu zote hizo zinapelekea mchezo wetu na wao kuwa mgumu na mchezo wa kuvutia kweli kweli. Lakini yote kwa yote, sisi kama Simba Sports Club, taifa kubwa, tumejiandaa pakubwa kwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Tunaamini katika maandalizi yetu, tunaamini katika ubora wetu, tunaamini katika timu yetu. Tunawaamini wachezaji tuliokuwa nao ya kwamba wanaweza kutupa heshima ya kuondoka na ushindi kesho katika uwanja wa KMC. Na moja kati ya mikakati ambayo tumejiwekea mara tu baada ya mchezo wetu wa dabi ni kwamba kuanzia sasa hatutaki na hatutakiwi Kupoteza mchezo wa aina yeyote ule. Maana yake ni kwamba tunatakiwa kushinda kila mchezo hivi sasa, na tumefanya hivyo dhidi ya Prison pale Mbeya Sokoine, tumefanya hivyo dhidi ya Mashujaa pale Kigoma, tumefanya hivyo mbele ya Namungo pale katika uwanja wa KMC. Kwa hiyo kampeni yetu ya kutodondosha alama mara baada ya kudondosha alama katika mchezo dhidi ya Dabi, manake sasa kampeni yetu inakwenda vizuri. Lakini kama haitoshi, ukiangalia msimamo wa ligi umechoka na unaweka stendi.
Nachoka, nasikia maneno ya ubaya ubwela unyamani.
Naona unabadilisha mikao tu. Kwa hiyo matokeo ya mechi ya Azam na Yanga vile vile yametufanya tuongeze malengo mengine juu zaidi kwamba hatupaswi kupoteza pia mchezo mwingine tena, kwa sababu gap la sasa limepungua kutoka alama 5 kwenda alama 2. Kwa hiyo ukiangalia sababu zote hizo zinatupa nguvu sisi ya kwenda kupambana kadri tunavyoweza kushinda mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC.
Kwa hiyo kupoteza kwa mchezo wa yule ambaye yupo pale kileleni juu ya msimamo inaleta hamasa kubwa zaidi ya kufikia malengo ya mnyama Simba katika msimu huu 24-25.
Ndio mtu ambaye tunashindana naye. Kwa hiyo akidondosha pointi, maana yake ni kwamba inawapa nyinyi nguvu ya kuendelea kupambana zaidi. Kutoka gap la alama 5 mpaka alama 2, maana yake ni kwamba linarejesha ligi katika uhai wake. Sasa lazima na sisi tunufaike na uhai huo wa ligi. Lazima na sisi tupambane na uhai huo wa ligi kwenda kunufaika nao. Kwa hiyo lazima tuongeze nguvu kuhakikisha kwamba gap hilo haliongezeki tena kuanzia sasa.
Jana tulipata nafasi ya kuzungumza na msemaji wa mama mwenye nyumba wenyewe kama mnavyoweza kumuita KMC. Alisema kwamba sasa hivi mechi ya Simba na KMC ni kama dabi. Yaani anaomba itwe KMC Complex Derby kutokana wote mnatumia uwanja mmoja.
Yaani mawazo yake ni mazuri. Yes, inaweza ikawa ni
Dabi nyingine ikasema kwanza mnatokea wote da hapa hapa mnafanya mazoezi.
Labda ya kutokea da, lakini Najaribu kuangalia ulazima wa Simba na KMC kwa sababu ni Simba ni kubwa sana.
Mazoezi mnafanya Bunju.
Nadhani tuite tu kuwa ni mechi tu nyingine ya kawaida. Hatuna historia yoyote na KMC kiasi cha kusema mechi yetu na wao iwe dabi. Nadhani inatosha tu kusema kwamba ni mechi ya ligi kuu ya NBC. Ni watoto wadogo mno, kwa sababu yeye ukiita Simba na KMC dabi, maana yake Simba na JKT nayo itabidi uite dabi, kwa sababu wote tunakaa Mbweni, wote tunakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo nadhani itoshe tu kuita ni mechi ya ligi kuu ya NBC. Wao watafute watoto wenzao wa kucheza nao dabi.
Sio mnyama Simba.
Sio mnyama Simba.
Shavuka huko. Sawa, Ahmed, tumeangazia msimu uliopita. Msimu ulioisha mmetoka sare mchezo wa kwanza, lakini mkashinda mchezo wa pili kule Arusha. Msimu huu mnaanza, hii ni mechi ya kwanza kabisa, na mara zote tunaona ugumu ambapo nyinyi mnakutana na KMC. Hizi alama tatu ambazo sasa hivi mnasema hamuhitaji kuzidondosha tena mbele ya KMC, mnazungumzaje?
Ugumu huo ulikuwa unatokana na aina ya timu tuliyokuwa nayo msimu uliopita. Sasa hivi tuna timu mpya, timu bora, timu nzuri, timu pambanishi, timu pambano, timu ambayo ina uwezo wa kufanya chochote katika wakati wowote.
Tunaona kuimarika kwa wachezaji wa Simba siku hadi siku kunazidi kuwa bora zaidi. Valentin Nouma tunaona amehusishwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso. Hii ni furaha kiasi gani kwa upande wa Nalunyas?
Ya, Valentin Nouma ni mchezaji wa kudumu kwenye timu ya taifa ya Burkinabe, lakini last call hakujumuishwa kwa sababu alikuwa hapati nafasi ndani ya Simba Sports Club. Baadaye akaanza kuingia taratibu kwenye kikosi na hatimaye taifa lake limemuona na ameweza kujumuishwa tena kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso. Lakini sio tu ameanza kuitumikia Simba, ni ameanza kuitumikia Simba kwa ubora wa hali ya juu sana. Tazama namna ambavyo aliingia katika mchezo dhidi ya Mashujaa na akaweza kuwasha moto mkubwa na hatimaye Kusababisha kupatikana kwa bao pekee katika mchezo dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji wa kaliba ya hali ya juu mno. Kwa hiyo wachezaji wengi of course wa Simba viwango vyao vimeimarika sana hivi sasa, ukianzia kwa Musa Kamara. Musa Kamara kabla ya kuja Simba alikuwa ni golikipa namba 2 wa timu ya taifa ya Guinea. Lakini baada ya kuja Simba ubora wake umeongezeka, sasa ni golikipa namba 1. Tumeshuhudia amedaka mechi 2 za mwisho za timu ya taifa ya Guinea. Ukija kwa Nouma hivyo hivyo, ukienda kwa Shabalala anazidi kuimarika, kwenda kwa Shomari Kapombe, ukija katikati pale kwa kina Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja wa Simba viwango vyao vinazidi kuimarika na kuwa bora zaidi.
Steven Desse Mukwala, wanasimba wanamuimba sana, matumaini naye katika mchezo wa kesho. Ulivyomuona mazoezini, ataweka?
Jukumu la kufunga ni jukumu la kila mchezaji wa Simba. Muhimu Simba ipate magoli na ichukue alama tatu. Atakayepewa nafasi ndo ana jukumu hiyo. Ndio maana ukiangalia sisi kwenye timu yetu beki wa kati amefunga kwa maana ya Che Malone ana magoli 2, Shabalala amefunga ana goli 1, Kapombe amefunga ana goli 1, kiungo wa ukabaji Fabrice Luamba Ngoma amefunga ana goli 1. Kwa hiyo ukiangalia timu yetu namna ambavyo inacheza, kila mchezaji analikaribia goli na ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo sio kazi ya mtu mmoja kwamba lazima akafunge Desse, akafunge Ateba, akafunge Mashaka Mashaka. Yoyote ambaye atapewa nafasi na atapata nafasi ya kuscore, jukumu lake ni kufunga. Steven Desse Mukwala amegeuka ghafla kwa kipenzi cha wanasimba baada ya kuisaidia Simba kupata alama tatu katika mchezo mgumu dhidi ya Mashujaa. Na mchezaji mara nyingi akishafanya vizuri huwa ile momentum ya kufanya vizuri anaondoka nayo. Kwa hiyo unamtegemea kumuona akifanya vizuri tena katika michezo inayokuja. Na kinyume chake huwa ni hivyo hivyo, mchezaji akifanya vibaya ile momentum ya kufanya vibaya inaendelea, inaendelea, inaendelea. Kwa hiyo kwa Steven Desse Mukwala tunategemea kumuona akiwa na positive progress ya kuendelea kufanya vizuri kwa maslahi na faida ya Simba Sports.
Amezungumza msemaji wa KMC, amesema hakuna mchezaji ambaye anamhofia akiangalia kikosi chake, yani wa Simba, lakini Debora Fernandes Mavambo ndiye mchezaji pekee ambaye anaona atawatoa jasho.
Wapo wachezaji wengi ambao tunaamini kesho watafanya vizuri, akiwemo Mavambo na wengine wote ambao watapewa nafasi kesho. Hii Simba ni haitabiriki. Hii Simba ambayo hawezi kujua nani anaanza na nani atafanya vizuri katika mchezo husika. Kwa mfano mechi yetu na Mashujaa, nani alitegemea kama Desse Mukwala angeingia na angefanya balaa kubwa? Nani alitegemea kama akiingia Valentino Ouma atabadilisha mchezo? Nani alijua kwamba akiingia Mavambo atabadilisha mchezo? Kwa hiyo hii ni Simba ambayo haitabiriki. Kuna siku utasema leo Ateba atafanya balaa, badala yake anakuja Valentino Mashaka Mashaka atafanya balaa. Ukisema leo SGR mchongoko Joshua Mutale itafanya hatari, anakuja Ladack Chasambi anafanya umafia. Kwa hiyo ni Simba ambaye kusema kweli haitabiriki. Yoyote ambaye anaamka vizuri siku hiyo anafanya ubaya ubwela.
Kuna kauli ambayo wanazungumza sana viongozi wa Azam FC kwamba wamewasaidia Simba kurudisha mategemeo yao ya kutoa ubingwa msimu huu mara baada ya kupunguza alama. Ni kweli Azam wana mchango wao katika ubingwa wenu kama mkiutoa msimu huu?
Wamejisaidia wao wenyewe, kwani wameshinda wao pointi tukachukua sisi.
Kwamba nguvu imeimarika kwenu.
Wamejisaidia wao. Kama alama tatu zile tungepewa sisi wangekuwa wametusaidia. As long as wameshinda wao na alama tatu zimekwenda kwao, wamejisaidia wao wenyewe.
Ni kweli na wewe unawasimanga mpaka leo unalalamika sana, inatosha.
Mimi sisimangi mtu. Sisimangi mtu.
Wanasema kwamba msimangaji maarufu lakini hajachukua alama tatu.
Mimi sisimangi. Mwanaume asimangi.
Sawa, malengo ya Simba ni kutoa ubingwa bado. Semaji, pengine labda uzungumze na mashabiki wa Simba ambao tunaona sasa hivi wameanza kurudisha matumaini licha ya kusema kikosi bado kinajipanga upya.
Mimi ni waite wana Simba katika mchezo wetu wa kesho Jumatano dhidi ya KMC. Tunafahamu nguvu ya wanasimba na Simba imefikia hapa kutokana na nguvu kubwa tunaoipata kutoka kwa mashabiki wetu.
Na tunawahitaji sana katika mechi zetu, hasa mechi ya kesho dhidi ya KMC kwa sababu ya ugumu wa mchezo wenyewe. Wanasimba waje kwa wingi, kwa pamoja tushikamane, tushirikiane, twende tukachukue alama tatu mbele ya KMC. Haitakuwa nyepesi hata kidogo mchezo huo, lakini itakuwa nyepesi endapo tutakuja kwa wingi na tutashikamana. Na sasa hivi hatutakiwi kudharau mchezo, hatutakiwi kumdharau mpinzani. Kila mechi tuingie kwa kuuma meno, twende tukapambane, tuchukue alama tatu.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyu ni Ahmed Ally amezungumza hapa kuelekea mchezo wao wa ligi soka Tanzania Bara dhidi ya KMC siku ya kesho majira ya saa 10 kamili za jioni pale katika dimba la KMC Complex. Namna gani ambavyo tutaenda kushuhudia PMTV tutakusogezea leo yote michezo ambayo tajiri pale, lakini nikukumbushe ya kwamba endelea kujisogezea tabasamu yako ndani ya Royal Win Plus ya PMBet ndani ya www.pmbet.co.tz kwa kucheza michezo yote ya kasino. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana.